OyaaaChukuaHiyoo. Hii ni kutoka kwake Mnyamwezi, anaitwa NEDY Music, na hivi katika release ngoma inaitwa Amen, bonge moja la dude. Hilo goma ni kama inspiration fulani hivi, linaelezea namna ya mshikaji alivyokuwa anafanya hustling, lakini sio yeye tu, bali hata maisha ya washikaji wengine kitani. Unaelewa, tunafanya kazi kubwa sana sometimes kutoboa, kutafuta nafasi ya kutoboa matundu, lakini wakati mwingine tunafeli kabisa. So kwenye hilo goma mshikaji anaelezea namna ambavyo wana inabidi wa struggle, lakini pia mwenyewe anazungumza kuhusiana na moment fulani ambazo amezipitia by that time kabla hajawa NEDY Music ambaye hata wewe unamuelewa. Alipitia wakati mgumu sana. Inafika time mama yake anaweza kumpigia simu kutoka Kimbiji, mwanangu unaendeleaje? Nedy anasema anaendelea vizuri na kila kitu kipo sawa, lakini behind the scene ni kwamba mwana alikuwa hayuko sawa. Haya ni maelezo ambayo nimeyapata kwenye Instagram page yake, na yeyote anatuambia kwamba alikuwa anamjibu hivyo mama yake ili asimpe unyonge na kuona kwamba mtoto wake anateseka sana. All in all ni maisha ambayo wanapitia vijana wengi, so wewe pia hutakiwi kukata tamaa. Nedy anasema haikuwa rahisi kutoboa, leo yupo kwenye top. Sikia, Nedy ana kitu cha kushare na wewe. OyaaaChukuaHiyoo.
Yeah, imeshawahi kufikia situation hiyo ambayo mamangu alikuwa akiniuliza like unaendeleaje, ili anaambie kama hali yangu ni mbaya niweze kurudi nyumbani, lakini nilikuwa najaribu kumdanganya ili asijisikie unyonge ama asijisikie vibaya, akaona kwamba natakiwa kurudi nyumbani na niache kile ambacho nakifanya. Watu wameweza kuipokea, lakini comment nzuri na wameifanya ni kama nyimbo ambayo nimezungumzia maisha yao. Leo naweza kusema ni maisha yangu mimi kwa 100%, lakini unakutana na comment zinasema umezungumza maisha yangu kwa 80%. So na mimi mapokezi ni mazuri tangu siku ambayo nimeitoa mpaka leo. Pia na nikasema ni muda sahihi wa mimi kuzungumza ama kuwaambia watu, lakini huenda akawa sio tu maisha yangu bali ya maisha ya wavuja jasho wengi ambao wanapitia yale ambao nayapitia mimi.